Kuna wale wanaojijua kwamba wao ni manabii.
The people here knows that they are called as prophet and prophetess.
Kuna aina mbili nataka niongelee kidogo kabla sijaomba na wao.
There are two types I want to speak about before I pray for them.
Kuna wale manabii ambao wanatembea kwa uaminifu na Mungu, lakini njia zao zilifungwa na mizimu.
There are prophets that are walking according to God's will, but their ways were blocked.
Na Bwana anataka kuwafungua.
And the Lord wants to release you.
Na Mungu anataka kuinua kile ambacho adui alikififisha ama amekidhoofisha ndani yao.
And the Lord wants to elevate what He has put within you.
Wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu lakini si katika kile kiwango ambacho Mungu alitaka wafanye nacho.
They've been working for God, but not to the level that God wanted them to work.
Mmenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Hilo ni kundi la kwanza
That is the first group, the prophets.
la manabii. Ni waaminifu,
They're faithful.
wanaisikia sauti ya Mungu, wanatembea chini ya agano la Mungu,
They hear the voice of God. They walk under the covenant of God.
lakini walipambana na nguvu za mizimu zikawadhoofisha ama zikawafifisha.
But they were in battle with the spirit, the ancestral spirits, and then they were weakened.
Wakawa wanatumika lakini si katika kile kiwango Mungu alichowaitia.
And they were used, but not to the level that God has called them for.
Sasa manabii kwa namna hiyo watakuja hapa mbele. Aina ya pili,
Second group,
kuna manabii ambao Mungu aliwaita katika upana mkubwa sana.
they are prophets. God has called them in a very wide way.
Kumbuka, nabii ni huduma kama vile mchungaji ama mtume ama mwinjilisti ni huduma.
Remember, as a prophet is a ministry, just like a pastor or an evangelist or an apostle.
Sasa Bwana ananiambia
So the Lord is telling me,
hao manabii ambao ni wa grupu la pili ambao aliwaita pia kwa hali ya kumtumikia, ni kama walizidiwa wakawa wanalipwa pesa kwa njia ya hiyo huduma.
the second group, God is telling me, they were walking, but it's almost like they were overwhelmed and they were paid money.
Wakawa wanalipwa kama sehemu ya kulipwa huduma yao. Hicho kitu ikawa chukizo, huduma zao zikafa, Mungu akazichukua.
And they were paid just like wages, and God, that was detestable to God, and God took it away.
Manabii wana miiko yao.
The prophets have their own vows or covenant.
Unapofanya huduma na Mungu akakusaidia juu ya watu, kuwainua watu, kuwafungua watu, haupaswi kulipwa.
As a prophet, when God allows you and uses you to heal people, to deliver people, you're not to be paid.
Japokuwa watu watafurahi, watataka kukupa, lakini sikiliza ndani, maana usipokubali hizo fedha zitaua ile huduma.
It's okay when people want to bless you, but the best thing is for you to listen within. Otherwise, the money will kill your call.
Namkumbuka Elisha na Gehazi
Do you remember Elisha and Gehazi?
wakati anakuja kumponya Naaman.
When he was going to heal Naaman.
Alipomponya jemedari Naaman, jemedari Naaman alitaka kumpa zawadi kama sehemu ya shukurani, lakini Mungu asingejulikana, angeonekana Mungu ni wa kuhongagwa fedha ndipo aponye watu. Ndipo Elisha kwa kumtii Mungu akakataa hiyo zawadi, lakini angalia Gehazi akafuata pembeni, akaenda kuchukua zile zawadi kwa njia ya uongo. Ndipo ambao manabii wengi waliuawa huduma zao, kwa sababu walipofanya huduma wakafikiri ndio njia ya mtaji wa wao kujitajirisha.
You remember when Elisha was going to heal General Naaman? Naaman wanted to pay Elisha, but Elisha did not accept it because he listened to the voice of God. But Gehazi went behind his back and got that money.
Kwa hiyo walipoanza kutamani fedha ambazo Mungu hajawaruhusu, ziliua hiyo huduma zao.
When they started looking for money, the money killed their calls.
Bwana ananiambia niwaambie, mnatakiwa kunyenyekea na kutubu sana mbele za Mungu kwamba mmefanya hayo makosa na hamtarudia.
The Lord is telling me to tell you to humble yourselves before Him. And
Ndipo Mungu jioni ya leo atainua vile vipawa vya ile huduma ya unabii.
that's when God will elevate that gift of a prophet.
Kwa sababu Mungu aliona ameuza hizo huduma kwa njia ya fedha.
Because God saw that you were selling those calling through money.
Na sasa hivi wengi wao wamebaki makapi.
And now a lot of people are empty.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Na watu wa Mungu ambao Mungu alikusudia uwasaidie ama upite kuwasaidia watu wa namna hiyo, wamebaki na mateso.
And there are the many people that were waiting for you to be sent by God to help them, and now they're sitting in persecution.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Anasema iweni watakatifu.
He says, be holy.
Kipawa chochote ukipewa, huduma yote ukipewa, lazima umsikilize mwenye kukupa hicho kipawa. Hutatembea kama mali yako, ni mali yake.
Any gift of talent that God has given you, you have to walk the way God wants you to walk.
Because it does not belong to you, it belongs to God.
Sasa watu wengi kipawa kile kimeondoka, ambao walikuwa ni manabii wazuri. Unajua kinachotokea nini? Roho ya uongo imeingia ndani yao kwa sababu wanaona maisha yanaenda vibaya. Kwa hiyo wanahadaa watu ili wapate ule mkate.
Now you can see, because of people not listening to the voice of God, now they've been cheating people because now they don't have the call anymore.
Na matokeo yake
And the outcome?
watu wa Mungu wengi wameharibikiwa na shetani amepata nafasi kuharibu kundi.
A lot of men that have no help, and the devil had a chance to really ruin people and destroy people.
Kwa hiyo kama ni nabii, tafadhali njoo hapa.
If you know that you're a prophet or a prophetess, please come forward.
Kama unajua Mungu alikuita kama nabii na unamsikia ndani yako akizungumzaga na wewe, hata kama sasa imezimika, utakuja mahali hapa kama ni nabii.
If you know that God has called you as a prophet or prophetess, that you hear the voice of God from within, please come forward. Only if you're a prophet or a prophetess.
Baba, asante kwa nguvu yako na iachilia juu ya hawa manabii.
Father, thank you because of your power that you're releasing upon your people. Yes, so.
Jesus. Kama wewe ni nabii na unajua ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, anza kutengeneza.
If you're a prophet or a prophetess,
Kama uliwahi kuuza kipawa, kama ulipewa pesa ama kwa sababu umefanya huduma ulipewa pesa, hiyo ni kitu, ni chukizo. Nataka nikuonyeshe Mungu anavyofanya kazi. Moja, Mungu anapokutumia usitake kupewa kitu hapo hapo, kataa. Nenda, Mungu akiwajibu watarudi kuja kushukuru. Wakija kushukuru kwa kile ambacho Mungu aliwatendea, hiyo ni sawa, na bado utamsikiliza Mungu. Kama anaruhusu utumie hiyo sadaka, utatumia. Otherwise atakuelekeza kupeleka mahali, ipeleke bila kujali ni mtu wa dini yako ama sio wa dini yako. Maadamu Mungu amekuelekeza, wewe jaribu kutii. Na wengine watapimwa kwa namna hiyo. Watakapopimwa namna hiyo, ndipo watakapofaulu. Utaona daraja lako linapanuka haraka juu.
you have to remember, prophets and prophetess, if you've ever done anything like taking money from the members, when God has sent you to do something, you have to repent over that.
Karababashika
But at the same time, when God is sending you to give a message or heal people, please do as God is instructing you.
kabasa. Baba, asante katika jina la Yesu.
Father, thank you. In Jesus Christ's name, I release the prophets before you.
Naachilia manabii mbele zako, yale mafuta uliowaitia Bwana,
That anointing that you have put upon them.
ambao wengine walicheleweshwa na mizimu
Others were delayed by the idols,
wakatumika chini ya kiwango.
and they were used under the level.
Mafuta hayo kutoka sasa ninawainua juu yako manabii kutoka sasa.
That anointing from this moment, I elevate upon them. Prophets and prophetess from
Naachilia roho ya unabii juu yao, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikawa juu yako.
I release the power of prophets upon them. The power of the Holy Spirit to be upon you.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Na kila kizuizi kiondoke.
And every blockage to be taken away.
Kila kizuizi kiondoke.
Every obstacle to be taken away.
Kila kizuizi kiondoke.
Every obstacle to be taken away.
Kila kizuizi kiondoke.
Every obstacle to be taken away.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ukainuliwe kiwango kile ambacho Mungu alitaka
You'll be elevated to the level that God wants you
kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
to build the body of Christ.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Ya ajabu damuni imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Kondoo, imo nguvu, nguvu, nguvu cha damu wa Yesu, imo nguvu, nguvu, imo nguvu, Imo nguvu, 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 damu, imo nguvu. Yes, Lord. Oh, damu. Kuna uweza, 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 damuni mwa Yesu kuna uweza, weza, weza, rababababa, oh, damu. Oh. Kuna uweza rakama ya ndere kese ke paratata weza wa ajabu. Imo nguvu, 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 damu, imo nguvu. Kuna uweza, weza, weza, damu mwa Yesu unaweza, weza, weza. Damu ni yako Bwana, damu ni mwako Bwana.